Mtume alitukanwa katika mji wa Makka, akapewa kila aina ya majina, hakubakishwa. Mchawi aliitwa Bwana Mtume, kuhani aliitwa Bwana Mtume, kila aina ya sifa mbaya walimpachika nazo watu wa Makka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifika wakati Mwenyezi Mungu akamrudisha tena Makka baada ya hijra. Aliporudi aliwakusanya watu wa Makka wote na wakawa chini yake. Yupo katika hali ya kutaka kutoa hukumu juu ya yale yaliyopita aliyofanyiwa katika mji wa Makka. Isikilizeni hotuba ya Bwana Mtume na maneno yake alipowauliza watu wa Makka. Ya ahla Makka, mnakumbuka mlivyonifanyia? Mnakumbuka mliponipiga? Mnakumbuka mliponitusi? Mkawaua sahaba zangu, mkawapiga vita waumini wangu, mkafanya kila kitu kibaya juu ya ummati Muhammad. Mwisho mkataka kuniua, mkanitoa katika nchi hii na mkatuwekea vikwazo mpaka watu wengine wakala majani ya mti. Mnayakumbuka yote hayo. Kauli aliyowauliza akawauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnadhani mimi leo nitawafanya nini? Wakati huo wote wamekwisha nguvu zao walizokuwa nazo, hawana tena nguvu. Hapa mwenye nguvu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alizompa Mwenyezi Mungu juu ya makafiri wa Makka. Anaweza akafanya lolote, akatoa amri yoyote, akalipiza kisasi juu ya yale yaliyotendwa juu yake. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nipeni habari, zinapita fikra gani katika nyoyo zenu, nitafanyaje? Watu wa Makka wakasema, khairan ya Muhammad, sisi namna tulivyokujua wewe na tunavyokufahamu wewe, mtu wewe hutolifanya isipokuwa jambo la kheri juu yetu. Sisi tunajua hutolipa kisasi. Sisi tulikuudhi kweli, tulikutukana, tukafanya kila cha kufanya juu ya dini yako na wafuasi wako, lakini wewe utatufanyia kheri juu yetu. Na taban Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa kauli iliyothibitika na kusajiliwa na historia kwa kuwaambia wale maadui zake wote walio mbele yake, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni zenu majumbani kwenu, nyote muko huru. La aqulu lakum illa kama qala akhi Yusuf li ikhwati, sikuambieni kitu mimi nakuambieni kama alivyosema ndugu yangu Yusuf kuwaambia ndugu zake waliompiga wakamtia kisimani wakafanya ya kufanya juu yake. Siku ya kukutana nao akawaambia, la tathriba alaikum alyawma yaghfiru Allahu lakum, hakuna wasiwasi, hakuna huzuni, hakuna lawama juu yenu, nendeni mkastarehe majumbani mwenu mkapumzike, atawasamehe Mwenyezi Mungu. Na mimi nakuambieni watu wa Makka, idhhabu, nendeni zenu, fa antum tulaqa, nyinyi mko huru. At-tulaqa ni jamu ya taliq, mtu ambaye hana ubaya wowote, amekwisha kupata uhuru wake, hana lawama. Yale yote Mtume aliyotendewa alipokuwa Makka akayasamehe kwa kuwasamehe maadui zake, pahala ambapo alikuwa ana nguvu za kufanya na anaweza akafanya lolote analolifanya mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Daud, man katama ghaidan wa huwa yastati'u an yunaffidhahu, yeyote atakayezuia hasira, hasira ambazo anaweza akaziachia zikafanya mambo yake, hasira zile akazizuia, akazicontrol, daahu Allahu yawma alqiyamati ala ruusi alashhad, atamuita Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mtu huyo mbele ya halaiki.
Thumma yukhayyirahu au thumma yukhayyiruhu, kisha Mwenyezi Mungu amwambie chagua, min ayi huril ini shaa, katika huri laini yeyote anayetaka. Nimesikia shehe wakati hapa sasa, wengine wamekuja hapa wanataka wake, lakini wake hapa duniani ukikompea na wake wa peponi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaeleza katika baadhi ya hadithi kwamba mmoja tu ukiwa naye uzuri wake namna ulivyo. Sitaki nikaingia zaidi huko, amiri wakati anayajua zaidi hayo kuliko mimi, atayaeleza uzuri wa huri laini. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man katama ghaidan wa huwa yastati'u an yunaffidha da'ahu Allahu yawma alqiyamati ala ru'usi al-ashhad fayukhayyirahu min huri al-'ain ma sha. Atamuita Mwenyezi Mungu mbele ya halaiki, njoo kuna wanawake wa peponi, mahuri lain, chagua unayetaka. Kuchagua si sawa na kupewa yoyote tu atakayeangukia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika vile vizuri ambavyo ni vizuri, msikilizeni katika suratu Ali Imran, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u al hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Qul a'unabbi'ukum bikhayrin min dhalikum lilladhina ittaqaw 'inda rabbihim jannat tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah. Tizama hizi aya zina maana refu sana. Katika mambo mazuri ya dunia Allah ameyataja, zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa wal banin, watu wamepambiwa shahawati ya kupenda, nambari moja minan nisa, kinachopendwa na watu wanaume nambari moja minan nisa wal banin, na watoto wa kiume, wal qanatir al muqantara, mirundiko ya mali, min aldhahabi wal fidda, dhahabu na fidda, wal khayl, farasi, almusawwama, waliotandikwa, wal an'am, wanyama, wal harth, na mashamba. Allah alipoyataja yote hayo, haiwi kwamba ni mabaya yote, yana uzuri wake na yana fitna zake. Dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Alipotaja mambo ya duniani, lakini qul a'unabbi'ukum bikhairin min dhalikum lilladhina ittaqaw 'inda rabbihim jannat, sikuambieni kuna mazuri zaidi kuliko hayo niliyoyataja huko juu, kuliko mashamba, kuliko dhahabu, kuliko fedha, kuliko wanawake wa hapa, kuliko kila kitu alichokitaja Allah. Anasema kuna mazuri zaidi huko. Qul a'unabbi'ukum bikhairin min dhalikum lilladhina ittaqaw 'inda rabbihim jannat, kwa waliomcha Mungu watapata mabustani mbele ya Mola wao. Tajri min tahtiha al-anhar, yanapita mbele yake mito. Khalidina fiha, wataishi huko milele. Kwa sababu juu kule mwanzo duniani kataja wanawake, na huku nako wametaja wa azwajun mutahhara, lakini hawa wa huku wametahirika, hawana midomo michafu wala tabia chafu. Mutahharatun, wametahirishwa, wa ridwanun, na radhi min Allah, kutoka kwa Allah. Allahumma ja'alna minhum, tujalie miongoni mwa hao atqiya watakao kwenda kuzipata hizo. Sasa ukiwa unataka moja miongoni mwa kheri za huko, Mtume sema man katama ghaidan, mwenye kuzuia hasira, wa huwa yastati'u an yunafidha, na ana uwezo wa kuzitekeleza hasira na kuzitoa na kuchukua hatua juu ya aliyokerwa nayo, daahu Allahu yawma alqiyamati ala ru'usi alashhad fayukhayyirahu min alhuri al'ini ma shaa. Ataita Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka alikuwa na hasira na watu wa Maka. Unaonaje watu waliokupiga physically, walimpiga Mtume, watu waliomtukana Kwa maneno machafu walimtukana Mtume. Watu waliomwekea vikwazo miaka mitatu mpaka watu, anasema sahaba mmoja ametoka kwenda haja ndogo akakojoa juu ya ngozi ya mnyama ambaye ameshachinjwa, ngozi yake ikachunwa, ile ngozi ikawa anasikia kama inalia kama ngoma pale katika mkojo wake ule. Kwa njaa iliyokuwa imebidi, akaichukua ngozi ile akaenda akaikosha, akaipika, akala. Ameimwagia najis. Hakujua yeye. Alipoiona ni ngozi ile ile, akaenda akaipika, akaifanya supu baada ya kuikosha. Kwa vikwazo vya watu wa Makka juu ya Mtume na sahaba zake. Mtume alikuwa na hasira, lakini akazuia hasira zake, akasema izhabu fa antum tulaqa. Amezuia hasira. Nabii Yusuf amepigwa, akatupwa kisimani. Yote hayo, warafaa abawaihi ala al-arsh wa kharru lahu sujada faqala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idha akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Sikiliza falsafa ya mzungumzaji anayejua namna ya kukontroli hasira zake. Baba, hii ndo tafsiri ya ndoto. Baada ya kuingia wakamsujudia katika nchi ya Misri na kuwakaribisha, udkhulu Misra insha Allahu amini. Akawanyanyua, akawaweka katika kiti chake cha ufalme, kisha akawatafsiria ndoto, kisha akawaambia, baba, Mwenyezi Mungu amenifanyia mazuri makubwa. Ahsana bi idh akhrajani min as-sijn, amenitoa jela, pahala ambapo pana dhiki kubwa. Mwenyezi Mungu amenitoa huko, akanileta, akaniunganisha na familia yangu leo, kisha amenikutanisha na ndugu zangu. Fahamu kwamba ndugu zake ni wale waliomtupa kisimani na wakataka kumuua. Kisha akasema min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Hala hakutaja alifanywa nini na ndugu zake. Sema tena hili hapa, hili ndio lilonitupa katika kisima, hili leo limekuja, na hili ndio lilonifunga kamba ile. Kasema la, mteremsheni kama ndoo polepole. Mwingine akaikata ile kamba. Huyu ndio alotoa maneno makubwa huyo, akaniuliza ziko wapi nyota 11 na jua na mwezi? Hakutaja hata moja Yusuf. Akamwambia qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badw min ba'di an nazagha ash-shaytanu. Kamtaja shetani, shetani mbaya kweli kweli, alikuwa anataka kutia chuki kati yangu na ndugu zangu. Hakutaja hata kosa alilotendewa. Nani katika sisi ambaye yuko tayari kufuata mienendo ya manabii? Sote bila shaka tuko tayari, ndio maana tumekuja katika ijtimaa kupata kufuliwa nyoyo zetu. Lakini laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na ukisoma historia ya mtume yeyote, basi ukikompea na mitume wenzake, huo ndo mwendo wa watu wema wote. Mtu anaweza akakontroli hasira zake kwa sababu anajua malipo yake ni makubwa sana. Ndugu zangu, kuna mambo matatu, hakuna mizani ya kuweza kuingia mambo matatu haya. Ni makubwa sana, ni mazito sana, yana thawabu nyingi, na thawabu zenyewe hakuna anayezijua isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Mambo matatu hayo, moja katika Suratu Shura, Mwenyezi Mungu anasema wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu dhalimin. Hakika mwenye kusamehe akatengeza, ujira wake, malipo yake anayajua Allah. Hakuna mtu anayeweza kujua anayesamehe baada ya kuudhiwa anapata thawabu ngapi. Hakuna, anajua Mwenyezi. Faajruhu ala Allah ni sawa sawa na wazungu wanaita open check. Wakupe open check, wakuambie hii cheki iko wazi, andika tarakimu unazozitaka mwenyewe. Ukipewa open check utaandika hela ngapi? Basi Mwenyezi Mungu anampa mtu open check katika mambo ambayo, moja ni kusamehe kile ambacho umeudhiwa nacho na kukerwa nacho. Faman afa, alafu walafu maanahu Huwa an yatanazala almutaadda alayhi bihaqihi, ni mtu aliyeudhiwa aiache haki yake, haqul intiqam, haki ya kulipiza kisasi, aache kabisa kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, bishart an yakuna almutaadda alayhi qadiran ala alintiqam, lakini kwa sharti kwamba yule aliyeudhiwa awe ana uwezo wa kulipiza. Nafahamiana? Alafu maana yake ni uache haki yako ya kulipiza wakati unao uwezo wa kulipiza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mtume alipoacha kuwalipiza watu wa Makka alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, wote wamedhalilika, wako mbele yake, lakini akamwambia idhhabu fa antum tulaqa. Hili jambo hili ukilifanya ujira wake ni mkubwa, hakuna mizani inayoweza kuingia ikakaa ujira huu mkubwa. Ajruhu ala Allah. Na ukiambiwa ujira wake ni juu ya Mwenyezi Mungu, mfikirie Mwenyezi Mungu ukubwa wake, ndio utapata kujua ujira huu utakuwa mkubwa kiasi gani. Maana mtoto mdogo akikwambia leo bwana nina furaha sana kwa sababu nina hela nyingi sana, mtoto mdogo akikwambia nina hela nyingi sana, akitoa mfukoni mwake utaona 500, kwa sababu ile ndo hadi ilmi, dhalika mablaghuhum min alilm. Hivyo ndivyo elimu yake inavyomwambia kwamba 500 ni hela nyingi sana. Leo baba amenifurahisha kweli kweli, amenipa hela nyingi sana bwana, nimeenda madrasa. Ngapi? 500. Sasa Allah akisema niachie mimi ujira huo uko juu yangu, angalia ukubwa wa Mwenyezi Mungu namna alivyo, ndio utapata kujua ujira wake ni mkubwa kiasi gani. Hilo ni jambo la kwanza, al-afu. Na ndiyo maana Mtume alilitekeleza kama mafunzo kwa watu wake, na waliyachukua yote. Maamun al-Abbasi, siku miongoni mwa siku iko nyumbani kwake. Maamun ni khalifa katika makhalifa Bani Abbas, wenyewe kisema nahnu Bani Abbas najlisu ala al-karas, sisi Bani Abbas kazi yetu kuongoza. Maamun amekaa katika hafla yake, anamtafuta kijana wake, mfanyakazi wake, hamuoni. Akatoa sauti, ya ghulam, kijana we. Hakusikia mwito wote. Ya ghulam, mara ya pili kijana hakuitikia. Ya ghulam, kamaki. Wageni wameshakuja, wanataka kuandaliwa, hawa waandazi vijana wako wapi? Mara ya tatu akaitikia kijana, akauliza kijana, ala yanbaghi lilghulami an yaakula au yashrab, unapiga kelele nini? Anamwambia bosi wake, kwani huyu ghulam hana tumbo la kula na yeye na mdomo wa kunywa, na yeye si anataka kula pia? Kullama kharajna min indika tasihu ya ghulam ya ghulam ya ghulam, ila kam ya ghulam, kila tukikuacha unapiga kelele ya ghulam, tukikuacha unapiga kelele ya ghulam, mpaka mara ngapi utatuita wewe? Ala yanbaghi lahu an yakul, kwani ghulam hana tumbo na yeye anasikia njaa anataka kula, nakula mie, sio unaniitaita tu. Bosi anaambiwa hivyo. Fikiria kama wewe ndio bosi hapo, unamfanyaje huyo mfanyakazi wako mbele ya wageni? Tena wageni wenyewe VIP. Ghulam anakuambia ila kam, utasema mara ngapi ya ghulam? Msimulizi wa habari alikuwa akiitwa Abdullah ibn Tahir. Yeye alikuwa ni kama bodyguard, yuko pale nyumbani na ni kiongozi, analinda yeye mambo. Anamtizama Harun, anamtizama Maamun, kisha anasema wallahi, nikamwona Maamun anatikisa kichwa chake muda mrefu, kisha akanitizama mimi, fama shakaktu an yaamurani bidarbi unuqi, sikutia shaka ataniambia kata kichwa chake, sikutia shaka. Ma shakaktu ala an yaamurani bidarbi unuqi, sikutia shaka ataniambia kata kichwa cha huyu mtu, ananifedhehesha mbele ya watu, nimewaalika, naita ya ghulam, anaambia ala yambaghi li an akul. Lakini alisema nini mama? Anasema ya rajul, kijana nasikilize, inna ar-rajula idha hasunat akhlaquhu saat akhlaqu khadamihi. Bwana, mtu zinapokuwa nzuri tabia zake, basi wafanyakazi wake wanaanza kuwa na tabia mbaya. Wa nahnu la nastati'u an nusia akhlaqana fanuhsina akhlaqa khadamina.
Na sisi hatuwezi kuzifanya mbaya tabia zetu ili tabia za wafanyakazi wetu ziwe nzuri. Akamwacha akaondoka zake. Ndio maneno hayo tu aliyosema, basi yamekwisha. Anamwambia inna rajula idha hasunat akhlaqu, mtu yani bosi anapokuwa na tabia njema, saat akhlaqu khadami, tabia za wafanyakazi wake huwa mbaya. Na sisi hatuwezi kuzifanya tabia zetu mbaya ili tutengeze tabia za wafanyakazi wetu. Mmemfahamu? Lakini Maamun, kwa maana kwamba bosi unapokuwa mkali, mwenye matusi, ukifungua domo lako tu kama mlango wa jahannam unafunguliwa, ndio wafanyakazi wako wanakuwa sam'an wa taa kila wakati. Bosi mkali kweli kweli, atakutukana wewe masaa mawili bila kumeza mate, basi anakuwa kila anapo yuko sam'an wa taa. Lakini bosi akiwa na tabia nzuri, yeye mfanyakazi anakuwa kama nani? Ndo bosi sasa. Ndo hayo yaliyomkuta nani? Maamun. Na yeye anasema nahnu la nastati'u an nusia akhlaqana linuhsina akhlaqa khadamina, hatuwezi kuzifanya mbaya tabia zetu ili zitengeze tabia za wafanyakazi wetu. Anazuia hasira. Hawa ni wanafunzi waliochukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo afu, alafu inda almaqdira. Mjukuu wa Mtume Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn binti Rasulillah. Hussein ana mwanawe anaitwa Zainul Abidin, jina lake Ali. Ametoka siku moja anakwenda msikitini, alisema akakutana na kijana mkorofi, akammiminia mvua ya matusi mjukuu wa Mtume. Vijana walioandamana na mjukuu wa Mtume hawakukubali, wakamkamata kutaka kumtia adabu. Ali akasema la, kufu anhu, mwacheni, mwacheni. Wakamwacha, akaenda mpaka mbele yake, akamwambia ya akhi, innama dhakartahu, hakika yale uliyoyataja ya matusi yote ulionimiminia, aqallu min alqalil, ni machache tu, hujayajua yote mabaya mabaya yangu. Kuna mengi umeacha, kuna mengi ambayo yapo juu yangu mimi, sijui nikwambie ili upate kuongezea na hayo mengine. Ikiwa una haja niambie, nitaanza kuhadathia sasa, 1, 2, 3. Mjukuu wa Mtume anamwambia liya alkathir, nayo mengi makubwa tu, madhambi maovu nayo mengi tu, si hilo tu, nikutajie. Akamwambia la, ashhadu annaka waladu rasulillah, nashuhudia kwamba kweli wewe ni mjukuu wa Mtume. Yani yote niliyoyasema na bado umekuwa mpole kwangu, umeniachia, na wale wanataka kunitwanga umewakataza. Ashhadu annaka waladu rasulillah, nashuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mtume, yani ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Saidna Bilal ibn Rabah yuko pamoja na wenzake, wanapiga plani namna gani waandae vita na strategy ya vita, wakae wapi. Akatoa amri mmoja katika makabila ya Kikuraish, Waarabu wale Waarabu waliokuwa kabila la ndani ya Maka, katoa amri, katoa rai. Bilali akamwambia la, hiyo rai yako sio, akaipinga. Basi yule bwana hakukubali kupingwa na Bilali, akanyanyua sauti akasema, hatta anta yabna sauda, hata wewe mwana wa kijakazi mweusi unanipinga leo, hata wewe basi unanipinga, yabna sauda. Bilal hakuweza kulibeba, akanyanyuka mbio anakwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kufika msikitini, Mtume yuko ndani, kaambia ya Rasulullah, inna fulanan ayarani, fulani ameniumbua, amenitaja mbele ya watu, amenitajia mimi mambo 1, 2, 3. Aliyemtaja vile anakuja nyuma yake, anamuendea mbio, Bilal, unakwenda wapi? Simama basi tupatane, tuelewane. Bilal anakwenda mpaka kwa Mtume, lazima nimwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipohadithiwa akaghadhibika sana, akamfuata mtu aliyemwambia Bilali vile, akamwambia inna fika jahiliyatun, hakika wewe una kitu miongoni mwa mambo ya kijahilia. Anaangalia lawama ya Mtume, Yule mtu aliyemkosea Bilali ni Muislamu, ni sahaba wa Mtume, bila shaka ana mazuri tena mengi, lakini siku alipokosea akateleza, Mtume saa salam alikwenda katika point, fika khaslatun min aljahiliya, wewe una mambo, una jambo miongoni mwa mambo ya kijinga. Hakumwambia anta jahiliyun au anta fika kadha kadha kadha, akawa hakupenda hata kuweka istithna katika mambo mazuri aliokuwa nayo. Akamwambia kuna jambo la kijahilia unalo moja tu, na hilo lilolitaja ni katika jahilia. Bilal ibn Rabah akamgeukia Mtume akamwambia, lakini ya Rasulullah, maadamu ishafika kwako, mimi nimemsamehe huyu mtu. Yule mwana akasema, la, mimi sijatosheka na msamaha wa Bilal, isipokuwa nataka niweke chini yake miguu yake Bilal uso wangu, au kanyage kwa mguu wake. Huu uso ambao nimejiona mimi mbele ya Bilal, nitajua hauna maana yoyote. Idha wadaa Bilalu qadamahu alayhi, Bilal akiweka mguu wake juu ya uso wangu, hapo ndo nitajua amenisamehe. Akalala na garagara chini ya miguu ya Bilal. Bilal akamwambia, la, nyanyuka. Yule bwana anasema, la, kanyaga Bilal, kanyaga Bilal. Bilal akamnyanyua, akaubusu uso wake.
La ilaha
Huu uso unaomsujudia Mwenyezi Mungu subhana rabbiyal a'la katika sala tano kila siku haustahiki mguu, unastahiki busu.
Takbir.
Akaubusu uso wa sahaba mwenzake, wakapigana makamama, yani wakakumbatiana, alafu hao wakaondoka. Kweli sisi ni Waislamu, tukikosana huwa tunapatana, huwa tunawasamehe wengine. Nasikia yuko mtu alibembelezwa, aliraiwa sana amsamehe mwenzake, hakukubali mpaka siku za hija zimefika. Kaambiwa na mashehe, basi mwenzako kesho kutwa anaenda hija, msamehe. Sababu bwana, mimi siwezi kumsamehe, mimi na yeye tutaonana chini ya mkunazi. Wakaongezwa mashehe wengine, wakaona mbona hawa wanakuja sana, kwani hiyo hija yake itamaliza siku ngapi? Akawauliza, kaambia wiki tatu. Tukaambia basi nimemsamehe kwa muda wa wiki tatu, akirudi ugomvi wetu uko pale pale. Utamu wa mtu aliyekosewa siku zote ni kuhakikisha analipiza. Na Mwenyezi Mungu alipoyajua hayo na kuyaona hayo, Mwenyezi Mungu alifanya ujira wa mtu mwenye kusamehe mwenzake kwa afu ni mkubwa, ni kama open check, hakuna mtu anajua idadi yake ya thawabu hizo. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, kwa sababu ni kazi kubwa sana mpaka mtu amwambie mwenzake nimekusamehe, na ana uwezo wa kumtia adabu, ni jambo kubwa sana. Nimekusamehe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili katika mambo makubwa ambayo hayaingii katika mizani kwa ukubwa wake, ni mambo mazito, thawabu zake ni nyingi, ni kusubiri. Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu anawalipa wenye kusubiri ujira wao bila ya hisabu. Anawalipa wenye kusubiri ujira wao bila ya hisabu. Hakusema ni milioni 5 au ni laki ngapi au ni bilioni ngapi, bila ya hisabu. Ujira mkubwa sana kwa mtu mwenye kupractice kitu kinachoitwa subra. Na subra iko katika ngazi tatu. Kuna subra juu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha uyatende, hayo inahitaji subra. Sala inahitaji subra, zaka inahitaji subra, swaumu inahitaji subra, kila ibada inahitaji subra. Hata kule kunyanyua mguu kutoka kwako ukaja katika ijtimai, kama si subra ungekuwa mpaka sasa uko nyumbani kwako. Kwa hiyo hakuna amali ya kheri ambayo haihitaji subra. Ibada inahitaji subra. Na ni subra ya pili ni katika yale ambayo Mungu ameyakataza. Kuacha zina kunahitaji subra, Kuacha riba kunahitaji subra. Kuacha machafu ya aina yote na kusengenya kunahitaji subra. Na hiyo ibada tuliyoitaja ya kumsamehe mtu pia inahitaji subra. Kwa hiyo subra ni moja katika nguzo muhimu sana. Ilipokuwa ni hivyo, Mwenyezi Mungu akasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wenye subra hawalipwi kwa namba maalum, wanapewa bila ya hesabu yoyote malipo yao. Sasa Mwenyezi Mungu kila wakati anatuhimiza, walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Kwa sababu ya nini? Subra. Subra. Hakuna ibada utakayoweza kuifanya bila ya subra. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha ukifanye kinahitaji subra. Ndio maana akasema wastainu bisabri wassala, kueni na subra juu ya jambo la subra na kusali. Sala inahitaji subra. Kutoa mali yake mtu inahitaji subra. Maana kila siku Mtume anahusia katika hadithi yake anasema afdalu sadaqa an tatasaddaqa wa anta sahih, ile sadaka bora nzuri ni ile unayotoa mwenyewe ukiwa mzima. Kwa nini Mtume anasema ukiwa mzima? Kwa sababu mtu anapokuwa mgonjwa imani hupanda. Ukiwa mgonjwa tu imani inapanda, kwa sababu kila mtu anafikiria naweza kufa mimi, pengine ndo safari. Sasa ukienda pale ukiambiwa kutoa, wallahi utatoa, huenda hii shilingi 500 hii ikawa dawa yangu hii. So Mtume anasema la afdalu sadaqa an tatasaddaq wa anta sahih, sadaka bora ni ile ambayo unatoa mwenyewe ukiwa mzima, kisha shahih, ukiwa bakhili. Maana wengine wamezuia mpaka wawe na mapesa yanawaning'inia yanadondoka akitembea, zile zilizokuwa ziko za juu juu, zinasema sasa hivi ni wakati wa kutoa kwa sababu nimejaa. La, Mtume anasema shahih, una ubakhili. Kisha akasema tarjul ghina wa takhsha al-faqr, sadaka bora ni ile ambayo unataraji kutajirika na unaogopa kuogopa kufukarika, ndio sadaka bora. Maana yake una 10, unasubiri 10 nyingine ziwe 20. Ta'mulul ghina wa takhsha al-faqr, na unaogopa kufukarika, kwa maana ile 10 unajua ukitoa 5 itapungua, itabaki ngapi? 5. Hapo Mtume anasema ndio pahala pa kutoa, na hiyo ndio sadaka bora. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya akajumuisha haya akasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Man humul muttaqun? Alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim. Wameandaliwa pepo watu wenye sifa hizo, muttaqin. Ni wapi? Wenye kutoa wakati wa dhiki na wakati wa furaha. Hakuna mambo mabaya kwangu, hakuna wakati mgumu, hakuna maisha ni magumu. Yunfiquna fi sarrai wadharra, katika hali zote wao hutoa. Na ndio nambari moja katika watu walioambiwa watapewa pepo, nambari moja fi sarrai wadharra. Kisha walkadhimina alghaidh, yule aliyekuwa mwenye kusamehe wenzake, mwenye kuzuia hasira zake, wala afina anin nas, na wenye kusamehe watu hao. Ni watu wazito sana. Mamun tumemtaja hapa katika kisa cha Ghulam. Kuna siku ilimpata jambo lingine kubwa na Ghulam huyo huyo, kawaalika watu, amekuja mtu kwa babaiko, lile biriani aliyokuwa imeletwa kwa ajili ya chakula ikamwagikia Haruni Mamun juu ya kichwa chake,
Aswaliwe Bwana Mtume.
ameroa biriani imeroa katika kichwa cha Mamun. Mamun akaghadhibika, anataka kunyanyuka sasa amtie adabu kijana yule. Kijana alikuwa hafidhul Quran, kaambia sayyidi walkadhimin alghaidh, bwana wangu we, Mungu anasema na wenye kuzuia hasira zao, najua umekasirika lakini jizuie. Akasema kadhamtu ghaidhi, nimeshazuia hasira zangu.
Sawa, akamwambia wal afina anin nas, sio kuzuia hasira tu, na wenye kuwasamehe watu. Nisamehe bosi wangu we, afautu ank, nimekusamehe pia. Ayakaa sawa, anaambia wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema, basi nifanyie na wema angalau. Akamwambia anta huru liwajhi llah, si mtumwa tena, uko huru, nenda zako. Anafundishwa hapo kwa hapo na anaeleka, akisomewa tu aya za Mwenyezi Mungu hapo hapo, na ndio sifa ya waumini. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hiyo ndio sifa yetu waumini, wakisomewa aya za Allah hubadilika. Lakini waumini wao sio wetu sisi wa leo. Unasoma aya zote nakwambia mimi bado hapa, hata uje na aya ngapi mimi sishtuki, bado hapa. Wewe bwana, msamee msamee ndugu yao, msalie mtume. Hamna kuswaliwa mtume hapa, huko huko mpaka tukieleweke hapa leo. Yule anaambiwa tu hapo hapo anabadilika. Walkadhimina alghadha kadhamtu an ghaidh afina anin nas anta hurru liwajhi llah. Hapo kwa hapo. Huu ndio Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema laisa shadidu bisur'a innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Basi ni moja miongoni mwa mambo makubwa hayo. Jambo la pili ni mtu ambaye atakuwa ni mwenye kufanya jambo la subra. Subra ni kitu kizito na thawabu zake hakuna mwenye kuzijua isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Na jambo la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu amali ibni adama lahu illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bih. Mambo matatu yasiyokuwa na mizani kwa ukubwa wake. La mwisho ni saumu ambayo iko pale mlangoni na bisha hodi. Na hapa leo tumekuja kuambizana mambo hayo. Mtume anaambiwa katika hadithi kwamba Allah anasema amali zote azitendazo mwanadamu ni zake. Ni zake kwa maana kwamba anaweza akajua idadi yake ya thawabu, maanake tumemwambia kullu hasanatin bi'ashri amthaliha ila 300 ila 700 ila ma sha Allah. Lakini saumu hakuna mtu anajua thawabu zake isipokuwa Allah.
La ilaha.
Kwa hiyo mtu yeyote atakayefunga ajue kwamba anafunga na malipo ya kufunga anayejua Mwenyezi Mungu peke yake. Yule mtu anapofanyiwa kazi na wafanya kazi akahadidi mshahara, fulani nitakulipa 300,000, fulani nitakulipa 500,000, fulani nitakulipa milioni. Lakini fulani wewe, fulani huyo niachieni mimi, huyu wangu mimi, huyu wangu mimi, niachieni mimi. Bosi kishasema huyu aachiwe yeye, fikra zenu mnadhani atalipwa kiasi gani? Ataenda kupewa 500 huyu? Wewe ukasema niachieni mimi, huyu wangu. Wangu maana yake nini? Huyu anapelekwa pahala pakubwa, kwa sababu alichokifanya ni amali nzito sana ya kufunga. Na ndio maana Mtume akasema lisaimi farhatan, farhatun inda liqa'i, farhatun inda fitri wa farhatun inda liqa'i llah. Kwa hiyo hili jambo la kufunga hili ni zito. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipokuja kusema katika suratu Al-Baqara aya 180, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii aya imebeba uzito mkubwa, lakini ndani kuna huruma ambazo hazijawahi kuonekana katika mambo, lakini huwezi kuyaona hayo mpaka utumie microscope, mpaka utumie mijhar. Saumu sio mchezo. Mmoja aliingia katika karamu akaona mayai ndo yamezidi na yeye ndo anayapenda, lakini mmoja katika wale alikuwa ni hodari sana wa kuyatoa ya mayai, maana yamefichwa chini ya wali ule, kama kwamba vidole vyake vina smack, vinajua mayai yako wapi. Yule bwana akamzuia mkono kidogo, akamwambia bwana, Imam Shafi anasema haya mayai si mazuri, anamdanganya ili apate kuyala yeye. Yule bwana akamwambia, wewe achana na hayo mambo, njaa haina madhehebu kabisa. Imam, usitake kuleta Imam Shafi wala Imam Ahmad hapa. Aljuu la madhhaba lahu, njaa haijui madhehebu. Njaa si ibadhi wala Shia wala Sunni. Njaa njaa tu, njaa sio mchezo. Na mtu akifikwa na njaa inakuwa mambo makubwa.
Vijana waliniambia siku moja, mtu ilikuwa siku yake ya mwanzo kufunga, basi anahojiwa katika kituo fulani cha redio, leo siku ya kwanza ya Ramadhani ungetamani kusikia nini? Asema adhani ya maghrib. Ile hali manake huku mpaka anasikia vitu vinalia huku, njaa ya mchezo. Na ndio maana yule aliyokuwa hodari wa kula aliolewa siku moja na jopo la wenzake mahodari zaidi, akauliza, jamani, madha takulun, mnakula nini? Walikwambia nakulu summa, tunakula sumu. Kama hodari karibu tule sumu pamoja. Yule bwana kwa sababu hapitwi akasema, alhaya haramun ba'dakum, siwezi tena kuishi baada ya nyinyi mkifa na mimi nimo katika sumu. Akaingiza. Na kuambia maneno haya kukuambia kwamba njaa ni mwanamme, kwa sababu masahaba walitaka kumfuata Mtume katika siyamul wisal. Mtume akamwambia, man minkum mithli innani abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, nani kama mimi? Mimi hulala, Mola wangu unilisha na ananinywesha. Msinione nalala, kuna vyakula Allah naleta, nakula na ninakunywa. Msifunge kama mimi. Mtume alikuwa akifunga wiki bila ya kula, siku tatu bila ya kula, hali isha wala hali daku, anaishi tu hivyo. Masahaba akasema, tunapitwa. Akasema basi kama hamtaki tutafunga pamoja nanyi, kesho tuanze. Wakafunga ya kwanza, ya pili wako taabani. Kifika msikitini mtu siku ya pili hiyo bila chakula, anatafuta palipokuwa na ukuta angalau aegemee apate. Mtume anawaacha tu, anawatizama tu, mnang'ang'ania. Kuna mambo mengine specific ya Mtume tu, hizi ni haswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bahati bahati mwezi ukaonekana. Mtume akasema lau usingeonekana mwezi tungeongeza, ili nipate kuwatia adabu, msing'ang'anie siku ya pili. Njaa sio mchezo. Sasa amri hii ya kufunga inapokuja, Mwenyezi Mungu aliipoza poza kidogo, ni kama moto ambao umepozwa pozwa kidogo. Ya ayyuhalladhina amanu, hapo kuna takhfifu nambari moja. Enyi mlioamini, anawasifu kwanza. Na wewe nyumbani kwako pale ukiwa na kijana, watoto wako, unataka kazi ifanywe pale nje pale kuna matofali unataka yaondoshwe yapelekwe sehemu fulani, wewe nunda kama mtoto atakuja, njoo mtoto wangu mzuri, njoo baba, lugha nzuri hiyo, njoo mwanangu mpenzi. Atakuja pale kwa kujiamini, baba unasemaje? Haya matofali sitaki kuyaona. Usijali baba, usijali. Kwa sababu gani? Umetumia uslubu nzuri ya kumwita. Allah kusema ya ayyuhal mujrimun kutiba alaykumus siyam, wala kusema ya ayuha nnas kutiba alaykumus siyam, ad'ukum antum ayuhal mu'minuna alladhina amantum bi, na kuiteni nyinyi vipenzi vyangu mlioniamini, kwa sababu najua nyinyi mlioniamini ni wepesi wa kuitikia amri zangu, na nitakachokisema kwenu itakuwa sam'an wa ta'a. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billah. Najua nyinyi ni wepesi katika kuitikia amri zao. Kwa hiyo ardhi ilipokuja tu ya ayyuhalladhina amanu, sasa hii ndio microscope uliyoitumia, umeona huruma ya Mwenyezi Mungu nambari moja katika aya ya saum. Haikuja tu fungeni, kwa sababu njaa, inna hararata aljui mulhiba, ni moto. Fungeni la enyi mlioamini. Naam, na sisi tunaitikia naam ya Rab, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishwa kufunga. Inakuja huruma nambari pili, kama kutiba ala alladhina min qablikum, nyinyi si wa mwanzo kufunga. Mbona tufunge tena, itakuwaje? Min tului alfajr as-sadiq ila ghurub ash-shams. Tutaweza? Kuna watu hapa wanatafuna mpaka wakilala wanakula. Leo masaa hayo yote ataweza mtu? Utashtuka. Allah asema, kwani nyinyi ni akina nani? Sisi ya Rab, nahnu khairu umma kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan ay adlan litakunu shuhada kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hakuna umma bora kama umma Muhammad. Sasa kuna watu huko walipita hawakuwa bora, walipoambiwa fungeni walifunga. Ikiwa walifunga wale ambao hawakuwa bora, itakuwa nyinyi ambao ni watu bora wa Muhammad msiweze? Kwa hiyo hiyo uslubu hii ilikuwa ni rehema ya Mwenyezi Mungu na neema na takhfif nambari mbili.
Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa waliopita kabla yenu, nao hawakuwa bora kama nyie, nao walifunga. Huu mzigo huu una kilo 100, lakini hapa kaja mtu ana kilo 50 ameubeba ameuleta hapa. Sasa nakuambia wewe mwenye kilo 100 ubebe mzigo huu upeleke kule. Kaubeba yule kifefe yule, kaubeba kaubeba yule, mimi hautonishida maadamu kabeba yule. Ndio mantiki ya kama kutiba ala alladhina min qablikum. Alafu angalia sisi tulivyo na wao walivyo, na sisi namna tulivyoboreshwa, tusiyaweze sisi wakati waliyaweza wao. Kama kutiba ala alladhina min qablikum. Takhfifu nyingine inakuja, la'allakum tattaqun. Hii saumu hii sio kufunga bure bure, mnafikia lengo la uchamungu. Uchamungu ni nini? Suila an-nabiyyu an akthari shay'in yudkhilu an-nasa al-janna faqala taqwa Allahi wa husnul khuluq. Huo ndio ufunguo peponi, taqwa. Sasa ukifunga unafika. Kazi yoyote ambayo mtu ataifanya mwisho wake ina matunda. Hiyo kazi hata kama ni ngumu kiasi gani itakuwa nyepesi. Na ndio maana huchoki wewe ukienda kazini kila siku, kwa sababu unajua akhirul mataf kuna mshahara unaingia katika mfuko wako, tuna mshahara mzuri. Kwa hiyo somo inakuwa nyepesi pale ambapo mtu anajua kwamba kumbe miongoni mwa thamarati siyam ni nini? Ni pepo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu utapata ucha Mungu. Takhfifu nyingine hiyo, la'allakum tattaqun ayaman ma'dudat. Hiyo ni takhfifu nyingine. Allah kusema fungeni, tufunge vipi ya Rab? Mwezi mzima, shahran kamila. Uslubi hii ingetutisha, mwezi mzima. Lakini akisema ayaman ma'dudat, siku za kuhesabika tu, Siku za kuhesabika. Mbona unakwenda wapi? Nakwenda Dubai. Siku gani? Siku za kuhesabika tu, 29 au 28.